Inakadiriwa kuwa binadamu ana uwezo wa kubana pumzi kwa takriban dakika 2 tu akiwa ndani ya maji. Lakini hali ni tofauti kwa watu wa jamii ya Bajau wanaopatikana nchini Thailand, ambao wanaweza kukaa kwenye maji ya futi 200 sawa na mita 60 kwa hadi dakika 13. Watu hao ambao pia hujulikana kwa jina la Sama Bajau, kwa mamia ya miaka wamekuwa wakiishi baharini. Nyumba zao hujengwa juu ya maji ya bahari na chakula chao kikuu ni samaki na viumbe wengine wa baharini. Jamii ya watu hawa hufanya shughuli za uwindaji wa samaki kwa kuzama hadi kwenye maeneo ya mazalia yao na kisha huwachoma kwa aina fulani ya mishale midogo inayofyatuliwa kutoka kwenye mtambo uliotengenezwa kienyeji. Uwindaji huo huwafanya kuzama kwenye kina cha maji hadi cha mita 60 sawa na futi 200 wakitumia zaidi ya dakika 13 bila kuwa na kifaa chochote cha kuwawezesha hewa ya oxygen kama wafanyavyo wazamiaji wa kisasa wanaofanya utafiti, uokoaji, ujenzi au shughuli za kijeshi baharini. Wanasayansi wanaamini kuwa jamii hiyo ya Bajau kwa kufanya uzamiaji kwa miaka mingi huenda kumewafanya kubadili maumbile yao kijenetic na kuwawezesha kukaa kwenye maji kwa muda mrefu. Wabajau wanahusishwa na makundi ya jamii zinazoishi kusini mwa Asia katika nchi za Philippines, Malaysia, Thailand na Indonesia. Utafiti wa seli za miili ya watu wa jamii hiyo umebaini mabadiliko ya DNA yanayofanya wengu au bandama kuwa kubwa na hivyo kuwawezesha kukaa ndani ya maji kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa kwenye jarida la National Geographic uliofanywa katika kituo cha Geogenetics cha chuo kikuu cha Copenhagen nchini Denmark, umethibitisha sababu za watu wa jamii ya Bajau kuwa na uwezo wa kuzama ndani ya maji kwa muda mrefu. Mtafiti Melissa Laldo aliyetembelea jamii hiyo katika nchi za Thailand na jamii ya Salon nchini Indonesia, anasema alitumia mashine ya ultrasound na kifaa cha kukusanyia mate kwa ajili ya kuwatafiti watu wa jamii hizo. Anasema katika utafiti huo aligundua wastani wa ukubwa wa wengu au bandama kwa watu wa Bajau lilikuwa kubwa kwa asilimia 50 ikilinganishwa na watu wa Salon. Watafiti pia walifuatilia jeni ya PDE10A inayodhaniwa hudhibiti tezi aina ya thyroid yenye umbo mithili ya kipepeo inayokaa chini ya shingo. Tezi hiyo huzalisha homoni za Pro-T-4 na T-3. Hata hivyo, jamii ya Salon haikuwa na jeni hiyo. Aidha, utafiti huo ukalinganishwa na ule uliofanywa kwa panya na ulibaini kuwa panya wenye homoni hizo wana wengu au bandama kubwa na wasiokuwa nayo walionekana kuwa na bandama dogo. Lardo amehitimisha utafiti wake kwa kusema mazingira wanayoishi jamii hiyo ya Bajau kwa maelfu ya miaka yamewafanya kuwa na mabadiliko ya kijenetiki. Makala hii imetayarishwa na Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika, usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.